Hata miziki ya kidunia wakati mwingine haina shida, ila anaimba nini? Sababu siku zote hatuwezi kwa kila mahali mkaimba kwaya tu au kaswida kila mahali. Kuna maeneo pengine kwenye kuhamasisha mambo ya vyama mtaimba kaswida. Mtaimba kwaya. Kuna maneno ya hekima. Mnahamasisha chanjo, mtaimba hizo nyimbo. Nyimbo za dunia watu wanaita za dunia, lakini zina maneno ya hekima. Kuna nyimbo zinasema maneno ya Mungu, kuhamasisha watu waende mbinguni. Kuna nyimbo wakati mwingine zinatengeneza mtu aishi vizuri hapa duniani, maneno ya hekima. Tatizo sio nyimbo, tatizo sio muziki, mwimbaji kama amekiuka hiyo shida yake mwenyewe. Sababu muziki umeanza miaka mingi, upo zama za mawe kwenye historia, kwenye Biblia wakati wa Lusifa mbinguni. Haikuwa shida muziki, anayeimba amelelewaje ndio shida. Kwa wakati mwingine mtu anamuona nafua imbe mitusi kuliko kusoma Bible au kuombewa. Sasa shida si yule yule bado, kwani pale anageuka.